Mbalimbali, nawaambia Yesu anaweza. Na wewe unayenisikia, nasema Yesu nimemthibitisha. Na wewe unayenisikia leo.
Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Majina yangu naitwa Bishop Daktari Moses Nkunja wa kanisa ya Liberty Worship Center, tuko hapo Nairobi na pia Mombasa tuko pale Kongowea sokoni. Nairobi tuko hapa Kamukunji Ground, na tunawaalika ya kwamba tafadhali makanisa yanaenda kufunguliwa karibu, tutapatana hata saa hii, hata kulivyo vile kulivyo, bado tushiriki na wewe because wewe ni mshika wangu. Wewe you are my supporter. I bless you Jesus. Leo nataka nishukuru Mungu maana Bwana amenipatia neno lile ambalo nastahili kuleta kwako siku ya leo, na najua kwamba maisha yako hayatabaki jinsi yalivyokuwa tena katika jina la Yesu Kristo. Leo nakuja kunena na wewe, na kile nataka kunena na wewe ni kuhusu madhabahu. Nataka leo ujiandae, maana nataka tuongee kuhusu madhabahu, na baada ya kuongea nataka nikusaidie kuyavunja kama kuna yale utayaona wala yamesimama kinyume na maisha yako. Kwa hivyo madhabahu, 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 lazima leo hii tuelewanwe. Na kuna watu walio nyumbani right now, nataka mjiandae, maana wengine tutaomba na nyinyi baada ya kipindi, ili nipate kufungua anga yenu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa hivyo leo hii nataka tuangalie neno la Bwana bila kupoteza wakati. Ni kitabu ya Judges chapter number 6 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele zake za macho ya Bwana. Bwana akawatia mkononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Namba 2, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Wamidiani, wana wa Israeli walifanya hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Ya tatu, basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Wana wa Israeli walitenda maovu mbele zake Bwana, na Mungu kama punishment akawapatiana mikononi ya Wamidiani. Na neno la Mungu linaniambia ya kwamba wakakaa chini ya mateso na kufinyiliwa na mkono wa Midiani for 7 years. Na neno la Mungu linaniambia kwamba mkono wa Midiani ukawa ni mgumu sana juu yao, maana wana wa Israeli walifinyiliwa. Neno la Mungu linasema mpaka wakashimba mashimo milimani, mapango mahali pa kujificha maadui wakija. 7 years walikuwa kwenye mateso, walikuwa wanafinyiliwa, walikuwa, maandiko yanasema ya kwamba wakipanda mbegu, wakipanda mazao hawavuni, Wamidiani wanakuja wakati wa mavuno. Nataka mtazamaji wangu nikuongeleshe leo, maana nataka ndio na madhabahu yanayofinyilia maisha yako, madhabahu yanayotesha maisha yako. Haleluya! Nataka niongee na wewe siku ya leo. Kuna madhabahu yanatesha maisha, na maandiko inasema ya kwamba Wamidiani walikuwa kwenye chini ya madhabahu Waisraeli walikuwa chini ya madhabahu ya Wamidiani, na maandiko yananiambia madhabahu ama Wamidiani wenyewe waliwafinyilia for 7 years, wakipanda mbegu badala ya kuvuna maadui wanavuna. Kuna watu wananisikia leo hii ambao maishani mwako kuna madhabahu yameinuka. Ukipanda hauvuni, ukipata mshahara ukusaidii, ukifanya biashara, yani mapato yako na njia saba ile ambayo yanaelekea. Lazima leo niongee na wewe. Maandiko inasema nini? 7 years, 7 years, miaka 7 wanalima wanapanda, lakini hawavuni. Lakini neno la Bwana linasema wana wa Israeli wakamlilia Mungu, wana wa Israeli wakamlilia Mungu. Waliona kumeharibika, waliona maadui wamekuwa na uwezo mkubwa Wao ama juu ya maisha yao. Na maandiko inasema wakageukia Mungu, na maandiko inasema wakati waligeukia Mungu, Mungu aliwatumia nabii, Mungu aliwatumia nabii akawaambia matatizo na shinda waliokuwa wamefanya, wamemwasi Mungu. Na maandiko inasema wakatubu, wana wa Israeli wakashuka chini, na waliposhuka, neno la Bwana linasema malaika akamtokea Gideoni. Malaika akamtokea Gideoni na akamwambia, si maandiko inasema ya kwamba alimwambia habari yako shujaa, habari yako shujaa. Gideoni akasema mimi si shujaa, kama mimi ni shujaa, wapi matendo makubwa ya Mungu tulioandikiwa na mababu zetu, matendo makubwa ya Mungu. Leo hii mtazamaji, nataka kundiklia matendo makubwa ya Mungu katika maishani mwako, matendo makubwa ya Mungu in your family, matendo makubwa ya Mungu in your business, matendo makubwa ya Mungu in your ministry, matendo makubwa ya Mungu in your finances. Alisema matendo yapi? Wapi matendo makubwa ya Mungu tuliandikiwa na mababu zetu? Na maandiko inasema malaika akamwambia, kwa mkono wako, kwa mkono wako utapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Yaani hilo ndilo neno la malaika, kwa mkono wako Gideoni utapiga Wamidiani. Leo hii katika jina la Yesu, lazima kwa mkono wako Mungu akautie neema wa kupiga Wamidiani, maroho yaliyokufinyilia, maroho yaliyokula mazao, maroho yaliyokataa maisha yako yasiendelee. Lazima leo tuvunje hiyo madhabahu ya maroho yaliyokukandamisha maisha yako, mtumishi wa Mungu wa kiume na wa kike na wale unasikia. Maandiko inasema kwa mkono wako, kwa mkono wako. Ninaongea na mtu ambao Wamidiani wamekuwa tisho ya maisha yako. Wamidiani wamekuwa matatizo. Yaani Wamidiani wakati wa mavuno wanakuja, unapanda lakini huyu utamu wa mazao. Unalima huyu utamu wa mazao, maana kuna adui utumwa wakati wa mavuno. Watu wengi wanaonisikia, wakati umepata pesa ndio magonjwa yanaingia in your family. Wakati umepata pesa kesi zinakuwa mingi. Wakati umepata pesa ndio matatizo na simu na zinaingia kwako. Lakini kama una pesa unakuwa maisha ni ya kawaida. Leo hii hiyo roho ya Wamidiani inakujanga wakati wa mavuno, lazima tuivunje leo katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba huyu anaitwa Gideoni alikuwa na baba ambayo baba yake Gideoni, haleluya, maandiko inasema alikuwa kuhani, kuhani wa Baali. Kwa hivyo Gideoni alikuwa na baba ambaye pia ni kuhani, lakini wa miungu ya Baali. Kwa hivyo neno la Bwana linasema wakati Mungu alitokea kwa Gideoni, alikuwa anataka kusaidia Gideoni kupigania wana wa Israeli. Ninasema mtazamaji, Mungu anaweza kukutumia kupigania nyumba yenu, kupigania watoto wako, kupigania familia yako, kupigania your finances. Maana maandiko inasema Mungu hakutokea Waisraeli wote, alitokea mmoja anaitwa Gideoni na akamwambia kwa mkono wako. Kwa hivyo unaweza kuwa nyumba yenu imekamatwa, ma Mungu huenda atanena kila mmoja in your family. Unaweza kuwa umeolewa, lakini nyumba yako mahali mmetoka, mahali umezaliwa, unaweza kuwa uko na mkono utakaokomboa ndugu zako waliokatalia kwa pombe. Alimwambia kwa mkono wako lazima wana wa Israeli watakombolewa. Ninaongea na mtu ambao Mungu atamtumia. Naongea na mtu ambao anga yako inaweza tumika kama ya Gideoni kwa mkono wako. Maandiko inasema Mungu akanena na Gideoni akamwambia ya kwamba utapiga Wamidiani, lakini kabla ya wapiga lazima uangushe madhabahu ya baba yako, madhabahu ya baba yako, madhabahu ya familia, madhabahu ya nyumba yenu. Unakumbuka Baba yake ni kuhani wa nani? Wa Baali. Kwa hivyo anamwambia lazima uangushe madhabahu ya baba wako. Kabla Gideoni hayapelekwa to a second level, first level ni ya madhabahu. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba Gideoni alipewa instruction, akaambiwa lazima. Verse number 25 inasema, that night the Lord said to him, take your father's bull, the 7 years old, and pull down the altars on Baal, which your father has established. Akamwambia chukua ng'ombe ya miaka 7. Chukua ng'ombe ya miaka 7. Gideoni anaambiwa ya kwamba uyaangushe madhabahu yaliyoinuliwa na baba yako, madhabahu ya Baali yaliyokuwa established by your father lazima yashuke. Maana Mungu akikupigania lazima kuwe na madhabahu anayotumia ili kupigana vita vyako. Maana hakuna mtu atumiangi madhabahu. Hata devil worship wako na madhabahu. Hata wachawi hawawezi wakakutibu kila mahali. Kuna mahali specific wanakuambianga tuingie kwa ile room, ama tuende mahali fulani, ama chini ya mti fulani. Maana kuna madhabahu ambayo wanaenda kunena nayo. Kwa hivyo Gideoni aliambiwa madhabahu ya baba yako lazima yaanguke. Na leo hii katika jina la Yesu, madhabahu ya babu ambayo yamewatatiza, madhabahu ya wazazi yamekataa, msiendelee. Leo hii katika jina la Yesu lazima yataanguka in the mighty name of Jesus, Son of the living God. Aliambiwa pull down the altars on Baal, yaangushe madhabahu ya Baali, yaangushe madhabahu babu ya baba yako anayatumikia. Na maandiko inasema Gideoni hakuwa na kitu. Tunaona anapepeta ngano, hakuwa na kitu. Aliambiwa chukua ng'ombe ya baba yako. Huenda aliambiwa chukue kwa siri na aende nayo, kwa maana pia madhabahu huwezi vunja bila dhabihu. Aliambiwa chukua ng'ombe. Verse number 25 inasema chukua ng'ombe ya miaka 7 ya baba yako, uende uangushe madhabahu ya Baal ambayo baba yako anayatumikia, na ndiposa utashinda. Kwa nini watu wengi wanasema, pasta, maisha yangu yakifika mahali yanarudi, nikifika mahali siendelei? Kuna madhabahu yanakuita, madhabahu yanaitanga watu. Kama kwenu madhabahu yamesimama ya umaskini, hata ukifanya bidii utajipata yanakuleta chini tena. Hata ukiajiriwa utafutwa. Haleluya! Hata ukifanya biashara upate laki 5, upate milioni 5, utarudi tena ya kurudishe mpaka urudi ile laki ile ambao unastahili. Maandiko inasema na wana wa Israeli walifinyiliwa sana na Wamidiani na wakashindwa kuinua kichwa miaka 7. Kwa maana maandiko inasema Wamidiani walikuwa na madhabahu walikuwa wanatumia. Na maandiko inasema, ndiposa unaangalia Biblia inasema alimwambia chukua ng'ombe ya baba yako miaka 7, ya miaka 7, uende uangushe madhabahu ya baba yako, ya baba yako, uangushe madhabahu. Kwa hivyo leo kuna madhabahu lazima tuangushe. Madhabahu mengine lazima yaanguke. Mage lazima yaanguke. Kuna madhabahu ya polygamy. Madhabahu unakuwa babu yako alikuwa na wanawake 10, alikuwa na 5, maana zamani hawakuwa na limit, walikuwa na 3, na ndiposa ya madhabahu yanakusumbua. Wakati mwingine hata kama umeoa, ukiona mwingine unasikia kuwa ni madhabahu ya babu yanakuambia tunastahili kuwa na wake 3. Lazima tuyavunje madhabahu. Familia inakuwa kuna madhabahu yanakaa, na ndiposa maandiko inasema Mungu alinena na nani? Na Gideoni, akamwambia lazima kwanza uangushe madhabahu ya Baali kabla uende vitani. Chapter number 7. Yaani number 7 tunaona Gideoni akipigana. Number 6 tunaona Gideoni akideal na altars. Kuna madhabahu, madhabahu ya kifamilia, madhabahu ya kifamilia mengine huyajui, maana yalifanyika kabla hujazaliwa.
Na kulingana na damu yako ni ya familia hiyo, damu yako ni ya kabila hiyo, damu yako lazima itatii mwito wa hayo altars. Wakati itakuitisha utaonekana. Na ndipo unakuja kuelewa maandiko inasema, na Gideoni alichukua wanaume 10, akachukua wanaume 10, na alipowachukua wakaenda usiku. Nashukuru Mungu maana leo ni usiku. Leo lazima tundio na madhabahu. Kabla ya kesho, hayo madhabahu yamekataa usiolewe, hayo madhabahu yamekataa usioe, hayo madhabahu ya divorce, hayo madhabahu ya biashara ikifika sehemu fulani lazima ianguke tena. Hayo madhabahu ukinunua mifugo inakufa, hayo madhabahu ukijenga nyumba umalizi, hayo madhabahu ya kukosana within brothers lazima leo tuivunje katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema Gideoni aliambiwa lazima uangushe madhabahu ya baba yako, maana baba yenu wengine walipigania mashamba yale umejenga ndani yake, na huenda kuna vile walipigana wakatumia nguvu za giza wakipigania, na wewe ukajenga juu ya hiyo shamba. Huwezi sema uko juu ya madhabahu, maana kuna vitu vilinenwa. Kwa hivyo hata kama umeokoka vinakuwa vinakufuata, maana mazao yale unakula ni ya ile shamba. Na ndiposa unakuta ya kwamba kuna madhabahu lazima tuyaangushe ili maisha yako yainuke. Usipo ndio na madhabahu yanakuvuta, yanakurudisha chini. Ukiangalia, na ndiposa unaona hata Eliya Mtishbi, haleluya. Ukiendelea tu utaangalia Eliya Mtishbi, Biblia anasema katika kitabu cha wale wako na Biblia yao msijisomee kitabu ukijisomea samahani, ukijisomea mambo ya Eliya, kitabu ni ya Kings chapter number 18. Maandiko yanasema nini, mtumishi wa Mungu? Haleluya. Yanasema nini? Nitakusomea katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema Eliya Mtishbi, wakati walikuwa wanapigana na manabii wa Baali, Eliya Mtishbi alikuwa na shida kubwa. Manabii wa Baali walikuwa wanasapotiwa na Ahabu mfalme mwenyewe. Manabii wa Baali walikuwa na support ya State House, support ya ikulu, support ya kingdom. Lakini Eliya alikuwa amebakia. Na maandiko inasema ya kwamba akaenda miaka ngapi? Miaka 3.5 kukawa na njaa. Aliporudi aliwaambia lazima tujue Mungu wa kweli ni mgani. Kwa hivyo bila tutajua Mungu wa kweli ni ngapi, ni nani. Akawaambia mchukue ndume, mchukue ng'ombe ya ndume, yani moja mnipatie, hii ingine mpatie manabii wa Baali 450. Manabii wa Baali 450. Tukutane mlima Karmeli, tuende tutengeneze madhabahu. Yaani kila mtu atoe dhabihu yake, atoe dhabihu yake, na baadaye tuombe. Mungu wa kweli lazima ajibu na moto. Na maandiko inasema Eliya Mtishbi akaenda yani watu wote wakakubaliana. Nashukuru Mungu maana walikubaliana, wakasema nabii amesema vyema. Kwa hivyo kesho yake yalitangazwa kwa runinga, yakatangazwa kwa redio ya kwamba kuna competition, kuna mesh, kuna competition mlimani. Tunajua Mungu wa kweli ni nani. Na maandiko inasema manabii wa Baali walikuwa 450, lakini Eliya alikuwa mpeke yake. Ninakwambia mtazamaji wangu, unaweza kuwa uko mpeke yako na mnaopigana nao ni mamia, mliopigana nao ni maelfu. Leo hii katika jina la Yesu Kristo, madhabahu ya Mungu lazima yavunje madhabahu ya Baali. Maana Bible inaniambia manabii 450 walikuwa ni wa Baali, lakini nabii wa Mungu ni Eliya. Na maandiko inasema akawaambia anzeni, wakatengeneza madhabahu. Bible inasema manabii wa Baali walitengeneza madhabahu na wakaanza kuomba. Kwa hivyo utakuja kuelewa kwamba kila mahali, kila mahali, kila mahali, hata devil worshiper, hata wachawi, hata wafunga majini wako na madhabahu fulani. Watu wengi tunateseka kwa maana unaomba juu ya madhabahu hayana jibu. Hautaki kutengeneza madhabahu mahali ambapo ukiita Mungu atashuka. Maandiko inasema Eliya Mtishbi akatengeneza madhabahu akaita Mungu. Jambo la kwanza, madhabahu ni muhimu. Madhabahu ni muhimu, my brother.
Elijah alipoita Mungu baada ya kutengeneza madhabahu, Bible inasema Mungu akashuka na moto. Jambo la kwanza ni madhabahu alitengeneza. Huyu mwingine anaitwa nani? Ukiangalia Gideoni ni madhabahu alitengeneza. Chapter number 7 ya Judges tunaona Gideoni anaenda vitani na 32,000, lakini Mungu anamwambia kulingana na madhabahu uliyotengeneza hao ni wengi, unahitaji wachache kushinda. Ninaongea na mtu leo hii, unahitaji wachache kushinda, maana madhabahu mengi yameshika mifuko yenu, yamekushika, yataka ufunguliwe ya kwenu. Kama hii, hebu nikuletee mfano mmoja katika jina la Yesu Kristo. Kama hii deliverance sasa, hebu nikuletee deliverance moja moja tu, kidogo tu. Kama vile unaona huyu mwanaume madhabahu yake yanakataa na yeye anajaribu, tunajaribu. Unaona vile analaliwa na watu wengi, unaona vile, maana madhabahu hayataki kumwachilia mifuko. Unaona vile ameshikilia mifuko, maana mifuko imetoboka, hakuna kitu anapata, yani kibaki katika maishani mwake, na ndipo unaona anashikilia mifuko. Angalia, angalia tu, hiyo ni madhabahu. Tuna madhabahu hayavunjikangi kwa haraka, madhabahu yanatumiwa nguvu. Ndipo unaona jamaa naye anatumia nguvu kuepa, na leo hii tutamtumia nguvu na sisi lazima tukamate madhabahu ya kwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka nikwambie mtazamaji, kabla sijamaliza, madhabahu yanaweza kataa usibarikiwe. Madhabahu ya kwenu yanakataa hata kama unaomba kura usipewe, hata kama ni biashara isinuke. Leo hii kuna watu walio nyumbani sasa hivi, nataka tupige madhabahu yaliyozuia biashara, madhabahu yaliyozuia afya yako, madhabahu yaliyozuia watu kwenu wasiokoke, madhabahu yaliyofanya ndugu zako wote wawe walevi, madhabahu yaliyoleta pombe kwenye nyumba yenu. Hiyo ni madhabahu. Babu yako wakati walikunywa pombe walimwaga ingine chini, wanasema wanapea mapepo ya mababu zao. Kwa hivyo hiyo roho iko kwenu, maana inasemanga is part of the family member. Nataka nikuombee sasa. Nataka unyoshe mkono wako leo hii. Baada ya maombi haya, kuna watu maisha yao yatarudi nomo, kuna watu maisha yao yatainuka, kuna watu watabarikiwa, maana madhabahu ndio yanakataa na wewe. Hata ukifanya biashara madhabahu yanakurudisha. Hata kama wewe ni mwerevu shuleni, madhabahu yanakwambia unataka kusoma kama nani. Hata ukijaribu kununua gari karibu ikue, maana madhabahu yanakwambia kwenu ni nani mwingine alipata gari. Ukijenga nyumba iwezi kamilika, maana inaulizwa nani kwenu alijenga nyumba ingine ya mawe. Wanyosha mkono leo hii Baba, katika jina la Yesu Kristo, hata kama madhabahu yanasema kwenu hakuna yote aliolewa na harusi, leo hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hata kama madhabahu yamekataa, yamesema kwenu hakuna mtu amefanikiwa, hata kama madhabahu yanaongea ya kwenu yanasema maisha yenu ni ya kung'ang'ana, hata kama madhabahu ya kwenu yanasema maisha yenu ni ya mateso na ya singoneza, leo hii katika jina la Yesu Kristo ninaangusha madhabahu ya Baali, ninaangusha madhabahu yaliyoinuka kinyume na mtazamaji wangu nyumbani. Maisha yako ninayainua. Hayo madhabahu yamefanya mzee atoroke, hayo madhabahu yanakurejesha nyumbani na watoto. Ninasema watoto wako hawatakamatwa na hiyo madhabahu. Leo hii ninawafungua, ninafungua kazi yako, ninafungua watoto wako, watasoma, watainuka katika jina la Yesu. Madhabahu yote yaliyozuia maisha yako yasifanikiwe, watu wasiokoke kwenye familia, watu waingie kwenye pombe, hiyo roho ya madhabahu ya kwenu yamezuia, yameleta kufinyiliwa, kama vile Gideoni walifinyiliwa miaka 7. Hiyo madhabahu nimeyaondoa katika jina la Yesu. Hawa watu wote wananisikia, majina yao ninayakamata, ninayakamata. Taya jina yako ukiwa mahali pale, mtazamaji wangu, anza taya jina yako, maana sina uwezo wa kukuwekelea mikono, lakini taya jina lako, taya jina lako. Watu wa Western mbarikiwe sana, watu wa kutoka Western, usiniulize kwa nini, mubarikiwe sana, mubarikiwe sana. Taya jina yako sasa katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kutaya jina lako ukisema madhabahu yameivunjika, yanavunjika.
Sasa yanavunjika sasa, madhabahu yanavunjika. Unatayo unasema mimi, hata kama unaitwa Wekesa unasema mimi, unaitwa Tom unasema mimi, unaitwa Karedhi unasema mimi, unaitwa Jogono unasema nini, unaitwa Job unasema mimi. Madhabahu ya kwetu nimekataa yanifuate, madhabahu ya masikini, madhabahu ya kufinyilika, madhabahu ya kung'ang'ana, madhabahu ya madeni yaniondokee leo hii katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba tukiamini, sema amen. Madhabahu yanavunjika, yanavunjika katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, Mungu akuvunjie madhabahu, na leo hii nataka nikusaidie tuvunje hayo madhabahu once and forever. Hayo madhabahu yanakufanya stagnated, yamekuweka level moja for all long. Hiyo madhabahu imekataa usiinuke, usiinue kichwa. Nataka tudio nayo, na leo hii kuna kitu nitafanya si yawaifanya tena. Nitachukua majina ya watu, nitaandika kwa karatasi kubwa, hata kama watakuwa watu 200 ama 300. Nitaandika kwa karatasi majina, baadaye nitawaombea siku 3. Baadaye wakati nitawaombea, nitaweka hayo majina kwenye anointing oil, mafuta nitayaweka. Maandiko nasema na mafuta, the anointing shall break the yoke. Ya mafuta yatavunja nira. Nitaweka kwenye mafuta siku 3, niombee hayo majina, na usiseme jina si ya maana. Mungu anakujua kwa jina lako, na hayo madhabahu yanafuata jina lako yatavunjika katika jina la Yesu Kristo. Leo hii nataka nikusaidie kuvunja madhabahu. Jambo la kwanza, mtazamaji, nataka ufanye mbele zake Bwana. Do me one favor. Hiyo namba unaiona mahali pale, unaweza inua dhabihu yako ya kuvunja madhabahu. Mungu anakujua, na hiyo majina yote yataingia kwa M-Pesa. Nitaandika baadaye, nitayaombea. Ningefika karibu na wewe ningekusaidia zaidi, lakini vile nitafanya mbele za Mungu ni zaidi ya kuonana, because jina lako nitalichukua, nitaweka ndani ya mafuta, nitaomba kinyume na madhabahu ya kwenu yaliyokutatiza na yaliyokuzuia usiendelee, na yatavunjika within 3 days. Maandiko inasema Gideoni alibeba watu 10 wakaenda na wao usiku huo, wakatoa dhabihu, na asubuhi miungu ya Baali alikuwa ameanguka chini. Ndivyo tunafanya na wewe usiku. Tuma saa hii, chukua hiyo namba, chukua hiyo namba saa hii. Ninangojea jina lako litatokea kwangu, au hitaji tu niambie. Ukituma tu, kuna watu 12 nataka watumie Mungu, watolee Mungu dhabihu kwa ajili ya familia yao ya 1200. Watu 12, I see you, 12 kama vile miezi ilivyo ya mwaka, 12 kama wanafunzi wa Yesu watatolea Mungu. Sijui kwa nini, lakini utainua dhabihu ya 1,200. Ninaona watu wengine, hawa ni watu ni 17, 7 ni namba ya Mungu, watatolea Mungu 700. Mimi kama Mungu atakusaidia uwe kati yao, Mungu akubariki zaidi. Na wengine wanaendelea kutoa sadaka. Ninataka utolee Mungu sadaka leo, iko na 7 mahali fulani. Miaka 7 walifinyiliwa, lakini Mungu aliwakomboa na hiyo miaka yote. Ninasema unakombolewa. Watolee Mungu sadaka iko na 7. Hata kama ni 500 weka, hata kama ni shilingi 7, hata kama ni 400 weka, hata kama ni 70, hata kama ni 200 weka 270. Tolea Mungu, na hiyo majina yote nitayaandika na nitayafanyia ibada ya kuvunja madhabahu ya kila mmoja. Mungu akubariki na akuonekanie. Hayo madhabahu yamevunjika sasa, na ninangojea nipokee ili nifanye vile Mungu ananiambia nikufanyie kwa ajili ya hayo madhabahu. Au yaokoka, sema Bwana Yesu nisamehe. Leo hii andika jina langu kwenye kitabu ya uzima milele na uliotoe kwenye kitabu ya mauti. Sema nimeokoka, sema amina. Mungu akubariki. Ukiona nimebaki ukwani, madhabahu leo hii lazima yainame na yaanguke. Mungu akubariki. Nipigie simu kwa mahitaji, niandikie SMS yako, na wale wa M-Pesa endelea kutuma, ninangojea nikufanyie ibada ya kuvuta madhabahu yaliyokutatiza.
Amina.
Wako umezunguka nalo sana,